Hivi kuna siri gani kati ya wewe na mchungaji Jimmy?
Siri? Hakuna siri yoyote kati ya mimi na Pastor Jimmy. Isipokuwa mchungaji Jimmy anahitaji mwenzake. Hakuna siri yoyote hapo.
Lakini kwa utaratibu wa kanisa, mchungaji Jimmy itakiwa aone uongozi ili uongozi ulizie maamuzi yake.
Wewe mtumishi wewe. Unajua kuna vitu vingine hata unapokizungumza kitu, basi tumia hata akili basi hata kidogo mtumishi. Hivi mtu anawezaje kwenda kuona uongozi wakati hata yule mtu ambaye anahitaji kuwa naye msaidizi wake hajampata bado? Mimi ninavyojua kwamba lazima mtu kwanza akishampata msaidizi wake ndipo atakwenda kwenye uongozi atawaambia. Ha.
Lakini sema ukweli, mimi mchungaji Jimmy simuelewi kabisa siku hizi. Yaani huo ndio ukweli, simuelewi.
Mimi najua tu. Wewe una lako jambo, si mimi kujua. Yaani una kama mimi nakujua wewe una lako jambo wewe. Nakujua. Una lako jambo. Nakujua. Una lako jambo wewe, sio bure wewe. Chini.
Ninafurahi sio kifani.
Una maana gani Jose? Au ndio umepata mwenzako nini?
Ulijuaje? Yaani, nimepata mtu ninayempenda.
Wewe.
Naye ananipenda.
Hongera, Mungu akupe nini?
Asante.
Yuko wapi mtu huyo?
Anaishi maeneo ya kanisani na ni mtumishi wa Mungu, si mwingine ni Jimmy.
Makubwa. Hongera sana.
Nashukuru, yani tunaendana sana mimi na yeye kiukweli.
Kwa kweli yani hongera sana.
Nampenda sana na hivi karibuni nategemea tutafunga ndoa. Sitaki kabisa kupoteza muda.
Aje.
Maana tunapendana sana. Yaani ananipenda na mimi nampenda.
Vizuri.
Unajua ukichelewa chelewa unakuta mwana sio wako tena.
Kwa kweli. Hongera sana. Mungu awe kati yenu.
Asante. Na mimi nimechukua mkopo kwenye kikundi chetu cha vikoba. Kwa hiyo nimeamua nichukue tu mkopo ili niboreshe ofisi yangu. Nataka niongeze cherehani za kudalizi, za kushona nguo za kawaida. Yaani nataka niboreshe kiukweli.
Itakuwa vizuri sana.
Josephine. Wow. Habari za uzima mtumishi?
Safi tu za kwako.
Safi mzima.
Mimi mzima bwana.
Upo.
Nipo.
Kikweli mtumishi sawa. Yaani unajua wewe ni mwanamke ambaye umebarikiwa sana. Havisoshe wewe na Jimmy mnaendana. Jimmy ni mwanaume sahihi sana kwako.
Kiukweli nafarijika sana. Yaani naona Jimmy ni mtu muhimu kwangu.
Na unajua nini? Sikiza kwambia sawa. Kwanza Jimmy na wewe hata mkipangana mnapotembea kikweli hata kanisani mambo yanakaa vizuri.
Yaani da.
Na sio leo mchana kuna mtu wako na nanili mimi tena.
Wewe umejuaje?
Okay, dhambi hizi haya, au ndo Jimmy ashaanza kufanya yake. Haya poa. Yeah. Namna hiyo. Unajua nini?
Baba.
Yaani kati ya siku ambazo nina furaha, kati ya siku moyo wangu mimi umefarijika. Basi kidogo refu. Unajua vitu kama hivi huwa ni vitu adimu kidogo kwa sisi watakatifu. Vitu kama hivi huwa ni adimu sana. Na kwa mara ya kwanza nimekwenda kuona tabasamu lenye upako. Tabasamu lilojaa manyama ya Roho Mtakatifu. Tabasamu lenye nuru kutoka kwa Pastor Jimmy. Soma siala bwana. Kiukweli ni tabasamu lenye mahaba.
Sana napenda sana utani.
Kawaida bana.
Jamani, kwa kweli kati ya siku ambazo nimejisikia furaha sana kwa uwepo wenu siku ya leo.
Kawaida. Sasa.
Pia najihisi niko sali nyingine kabisa katika dunia hii.
Unajua sikiza nikwambie sasa. Lazima ajihisi yuko kwenye sayari nyingine kwa sababu hiyo. Kwa sababu moja yako ameshazoea kwamba haleluya, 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 haleluya. Pastor Jimmy, haya ndio maisha unatakiwa kuishi wewe. Maisha kama haya bana. Kwa raha zangu.
Kiukweli Jimmy, natamani hata kufunga ndoa na wewe.
Asante. Hiyo ya Jimmy yangu. Sasa ndoa. Unajua ndoa sometimes huwa ni vitu ambavyo vinakuwa na baraka. Unajua mlolongo unaotakiwa na mendana nyie, mendana, mnafanana. Black white. Black white.
Josephine,
Tena.
naomba ufungue zawadi yako mbele ya macho yako.
Josephine, ikiwa hela tunagawana mama, tusisauliane kwenye hela. Usawa wa magu. Unajua vitu kama hivyo. Hiyo. Wow.
Josephine, nakuvisha pete hii ya upendo. Moyo wangu umejaa huba ndani yangu kwa ajili yako.
Hallelujah, hallelujah.
Naomba uwe mama moyo wangu. Nakupenda kwa moyo wangu. Moyo wangu umejaa huba ya pendo langu kwako.
Karabosika. Ribobosika.
Kwa mama moyo wangu, mama watoto wangu.
Sawa sawa.
Nakupenda sana.
Oh.
Nilee na unithamini. Nakupenda sana.
Wow.
Nakupenda sana Josephine.
Wow.
Nakupenda sana.
Namna hiyo. Namna hiyo.
Nakupenda.
Nimepata, nimesikia hapo neno nakupenda afu na mama watoto wangu. Namna hiyo. Namna hiyo. Kwanza nyinyi mnaendana. Yaani nyinyi sio wadanganyi, mnaendana. Black, white. Yaani kiroho mtakatifu kuna kitu kinaumbika katika ulimwengu wa kiroho. Unajua kidogo kwa sisi watu ambao kidogo tulojawa Roho Mtakatifu huwa hatupendi sana kuna nini? Ya tusameane katisho nenda nako. Haya bana.
Josephine, nakupenda sana. Leo ni siku ya furaha kwangu. Moyo wangu naomba uhifadhi na ulee, kwa maana ndio mzazi uliobakia kwangu. Nitakuthamini na kuhifadhi heshima yako ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana Josephine. Utunze moyo wangu, uwe faraja ndani yangu. Nakupenda. Tuyajenge mapendo kwa upendo wa dhati. Nakupenda tena.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi namtukuza. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi namtukuza Baba.
Mfalme Baba, ndio maana mema huyu Yesu, ndio maana leo twamtukuza, ametenda mema huyu Yesu Mfalme.
Habari za saizi mama watoto.
Salama, karibu.
Asante. Zamida. Asante.
Unaonekana leo umechoka.
Ah.
Umekumbwa na nini?
Kweli mama watoto bwana, nashindwa hata jinsi ya kuelezea lakini ama kweli genge la kichaa halikosi mawe kabisa.
Una maana gani?
Yaani kwa macho yangu hivi namuona mtumishi wa Mungu Jimmy akiwa na Josephine wanavalishana pete. Wako na huyu nani huyu Stani.
Josephine na Jimmy. Kwanza mimi Josephine aliniambia sasa hivi Josephine na Jimmy ni wapenzi. Mimi nilikuwa najua kumbe hilo
Lakini mimi sikatai kwa wapenzi. Eh? Kwa wapenzi mimi sikatai. Unanielewa? Lakini sasa yani kwa staili wanaoitumia kwa kweli mimi nafikiri haimpendezi Mungu. Kwa hiyo tukizingatia Jimmy mwenyewe ni mtumishi wa Mungu yule. Eh? Ni mtumishi wa Mungu. Njia wanazozitumia sio halali.
sasa ni tatizo.
Tatizo lazima liwepo na hilo ni tatizo. Yeye yani cha kujiuliza ni kwamba Jimmy anapata wapi pesa za kumhudumia Josephine kumpeleka mpaka hoteli kubwa kiasi kile? Anatoa wapi pesa? Eh? Ndio swala la kujiuliza.
Ndio. Hilo nalo pia ni tatizo. Cha muhimu kumshirikisha Mungu, sisi hatuwezi.
Maana hata kama ukifikia tu kwa akili ya kawaida kawaida, Jimmy yani okay, msemo wako tu kwamba tumuombe Mungu. Sawa bwana, mimi nikuache oshe oshe tu vyombo, wanajitahidi leo bwana wahi kupika makini na njaa sana.
Sawa, ngoja nimalizie hapa sasa hivi chakula kinaiva.
Sawa, mimi niwepo ndani humo najipumzisha maana sio kwa nani.
Ina maana mpaka muda huu hawajatoa sadaka.